Tuje tuzungumzie matatizo ya kiusalama iliyoko katika location ya Angata Barikoi ambayo tuko hapa siku hii ya leo. Tumekuwa na matatizo ya kiusalama kwa sababu ya mzozo wa shamba na wa ardhi kati ya jamii moja iliyoko katika Rift Valley na jamii nyingine iliyoko katika region ya Nyanza ambayo iko Migori. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha ya kwamba kuna usalama. Sisi hatuko kwenye mzozo wa ardhi. Mzozo wa ardhi uko mbele ya mahakama, na kwa hivyo wajibu wetu kwa wakati huu sio kushughulikia nani mwenye shamba ama shamba kesi yake itakwenda vipi. Sisi tumekuja hapa kuhakikisha ya kwamba kuna usalama, kwa sababu kwa siku ya hivi karibuni tumekuwa na visa vingi ya watu kudungwa mishale, wengine kupigwa risasi na wengine kupata matatizo ya kila aina. Na mambo haya hatuwezi kukubali. Kuwe na mzozo wa ardhi, kusiwe na mzozo wa ardhi, hatuwezi kukubali kamwe kwa vyovyote vile watu watumie mabavu eti kwa sababu wako na matatizo. Hatuwezi kubali. We can't use violence as a basis to lodge complaints. We can't. And therefore tumeweka mikakati kuhakikisha ya kwamba utovu wa usalama ambao umekithiri katika sehemu hii umekomeshwa, na tutaanza kushika doria usiku na mchana katika hiyo sehemu, kwa sababu ni location moja tu peke yake ambaye ni hii ambayo tuko hivi sasa, Angata Barikoi ndio iko na matatizo. Kwa hivyo tunataka kushughulikia kuhakikisha kwamba usalama katika sehemu hii umerudishwa na wananchi wanaweza kuendelea na shughuli zao bila kuwa na matatizo. Tutakuwa na kikao na wenzetu kutoka Nyanza ili tuweze kuzungumzia jinsi tunaweza kuhakikisha ya kwamba jamii hizi mbili ambazo zinazozana zinaweza kuishi kwa amani. Sisi hapa kwetu tumeweza kujipanga na tutapeleka ujumbe wetu huko Nyanza ili tuweze kuzungumzia, na lengo letu ni moja tu, sheria na utengamano. There must be peace, security, law and order at whatever cost. And we are prepared to ensure that law and order is maintained. Kwa hivyo mimi nawauliza wananchi wa sehemu hii, Angata Barikoi na watu wa Transmara South, wawe na imani, wawe watulivu wakati ambapo serikali itakuwa ikifanya shughuli hiyo, kwa sababu ni wajibu wa serikali kuhakikisha ya kwamba wananchi na mali yao wanalindwa vile inavyotakikana, na hivyo tutafanya. Yale matatizo mengine ambayo wametaja tunayashughulikia, na kwa hivyo tumeweka mikakati na mikakati hayo itaonekana. There is no room for criminals to roam around pretending to be engaging in all these things. No one has defeated government. So we shall deal with them the way inatakikana. Kwa hivyo mimi sitaki kufoka sana, kwa sababu tutaenda kukutana na wenzetu ili tuweze kuhakikisha ya kwamba wananchi wanaishi kwa amani katika sehemu hii. Wengi wamepata matatizo na tunasikitika. Wale ambao wameumia, ambao wako kwa mahospitali, tunawaombea wapate nafuu haraka ili warudi waweze kutusaidia tujenge taifa pamoja. Hiyo ndio lengo na madhumuni ya sisi kuja hapa, na tunawashukuru viongozi ambao wametuzungumzia, wametuelezea matatizo yaliyoko katika sehemu hii, na tunawaomba waendelee na msimamo huo huo, waendelee kwa sababu hivyo ndio vile mambo yalivyo. Right now we are undertaking serious assessment of the number of injured. We have a rough figure, but I don't want to guess. The number of deaths could be 4 so far. The injuries are many. Tumeharibu chakula ndani ya shamba na kuna accusations and counter accusations. This community limekuja imeharibu ekari kadhaa, wale wengine pia kwa sababu ya hasira wameenda pia wakaharibu na mambo kama hayo. So we have enough security officers on the ground.
The only thing is to reorganize ourselves, focus on the area of concern and expedite our process. That is why we are here and we have undertaken that, and I can assure wananchi katika sehemu hii ya kwamba wasiwe na wasiwasi, tuweze kufanya kazi vile inavyotakana, na waomba washirikiane na maofisa wa usalama, na wao pia let them exercise restraint na tusibebe silaha, manake tuna yeyote atabeba silaha awe ni kutoka Nyanza ama kutoka Rift Valley, sasa hiyo sheria itafanya kazi yake.
Baba, tumetuletea viongozi wetu wa Rift Valley kwa ujumla kupata. Asante Mungu kwa sababu ni mwaminifu, sababu umetuletea wageni, najua una mpango mzuri kwa ajili yetu. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba.
Wa the chief.
Na members wote wa
Fupi na muende kwa point, nafikiri tulikuwa tumeelewana. Asante.
Briefly, you give us the history of the society. Karibu.
Bado Tomboi, na mimi ni committee member kwamba wenzetu wako hapa Ang'ata kwamba walipewa sehemu hii na pande, wakati hiyo ilikuwa hatujagawa education section, wamegawa tukawa. Hiyo ni kitu ambayo inajulikana na tuko na in 1986 10 years ikawa declared an adjudicated section. Sasa tulishinda karibu kesi 5 au 6 shall know shamba kama itakuja kwako, lakini na sheria, na mpaka saa hizi sisi tuna shamba tuwe naye tuhakikishwe kwamba shamba ni yetu, na mimi shamba bado ni yetu until the case is determined.
Regional Commissioner kwa yale jina ambayo na sita mjini nitaongea nchi na sisi ndio wamiliki wa ile shamba.
Some chiefs were dead, some of them were not. The boundaries are well spelled. Hatujaikanyaga shamba kupigana mishale sisi na tu.
Asante chairman. Hao ndio kundi ya Angata Cooperative Society. Twende upande mwingine.
Ambayo anatutembelea leo. Mimi tu sasa kwa ruhusa yako, wacha nitambulishe wale.
Wako hapa. Pengine kabla sijaendelea, itakuwa ni vizuri tuje tuzungumzie matatizo ya kiusalama iliyoko katika location ya Angata Barikoi ambayo tuko hapa siku hii ya leo. Tumekuwa na matatizo ya kiusalama kwa sababu ya mzozo wa shamba na wa ardhi kati ya jamii moja iliyoko katika Rift Valley na jamii nyingine iliyoko katika region ya Nyanza ambayo iko Migori. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha ya kwamba kuna usalama. Sisi hatuko kwenye mzozo wa ardhi. Mzozo wa ardhi uko mbele ya mahakama, na kwa hivyo wajibu wetu kwa wakati huu sio kushughulikia nani mwenye shamba ama shamba kesi yake itakwenda vipi.
Sisi tumekuja hapa kuhakikisha ya kwamba kuna usalama, kwa sababu kwa siku ya hivi karibuni tumekuwa na visa vingi ya watu kudungwa mishale, wengine kupigwa risasi na wengine kupata matatizo ya kila aina. Na mambo haya hatuwezi kukubali. Kuwe na mzozo wa ardhi, kusiwe na mzozo wa ardhi, hatuwezi kukubali kamwe. Kwa vyovyote vile watu watumie mabavu eti kwa sababu wako na matatizo. Hatuwezi kubali. We can't use violence as a basis to lodge complaints. We can't. And therefore tumeweka mikakati kuhakikisha ya kwamba utovu wa usalama ambao umekithiri katika sehemu hii umekomeshwa, na tutaanza kushika doria usiku na mchana katika hiyo sehemu, kwa sababu ni location moja tu peke yake ambaye ni hii ambayo tuko hivi sasa, Angata Barikoi ndio iko na matatizo. Kwa hivyo tunataka kushughulikia kuhakikisha kwamba usalama katika sehemu hii umerudishwa na wananchi wanaweza kuendelea na shughuli zao bila kuwa na matatizo. Tutakuwa na kikao na wenzetu kutoka Nyanza ili tuweze kuzungumzia jinsi tunaweza kuhakikisha ya kwamba jamii hizi mbili ambazo zinazozana zinaweza kuishi kwa amani. Sisi hapa kwetu tumeweza kujipanga na tutapeleka ujumbe wetu huko Nyanza ili tuweze kuzungumzia, na lengo letu ni moja tu, sheria na utengamano. There must be peace, security, law and order at whatever cost. And we are prepared to ensure that law and order is maintained. Kwa hivyo mimi nawauliza wananchi wa sehemu hii, Angata Barikoi na watu wa Transmara South, wawe na imani, wawe watulivu wakati ambapo serikali itakuwa ikifanya shughuli hiyo, kwa sababu ni wajibu wa serikali kuhakikisha ya kwamba wananchi na mali yao wanalindwa vile inavyotakikana, na hivyo tutafanya. Yale matatizo mengine ambayo wametaja tunayashughulikia, na kwa hivyo tumeweka mikakati na mikakati hayo itaonekana. There is no room for criminals to roam around pretending to be engaging in all these things. No one has defeated government. So we shall deal with them the way inatakikana. Kwa hivyo mimi sitaki kufoka sana, kwa sababu tutaenda kukutana na wenzetu ili tuweze kuhakikisha ya kwamba wananchi wanaishi kwa amani katika sehemu hii. Wengi wamepata matatizo na tunasikitika. Wale ambao wameumia, ambao wako kwa mahospitali, tunawaombea wapate nafuu haraka ili warudi waweze kutusaidia tujenge taifa pamoja. Hiyo ndio lengo na madhumuni ya sisi kuja hapa, na tunawashukuru viongozi ambao wametuzungumzia, wametuelezea matatizo yaliyoko katika sehemu hii, na tunawaomba waendelee na msimamo huo huo, waendelee kwa sababu hivyo ndio vile mambo yalivyo. Right now we are undertaking serious assessment of the number of injured. We have a rough figure, but I don't want to guess. Number of deaths could be 4 so far. The injuries are many. Tumeharibu chakula ndani ya shamba na kuna accusations and counter accusations. This community limekuja imeharibu ekari kadhaa, wale wengine pia kwa sababu ya hasira wameenda pia wakaharibu na mambo kama hayo. So we have enough security officers on the ground. The only thing is to reorganize ourselves, focus on the area of concern and expedite our process. That is why we are here, and we have undertaken that, and I can assure wananchi katika sehemu hii ya kwamba wasiwe na wasiwasi, tuweze kufanya kazi vile inavyotakana, na waomba washirikiane na maofisa wa usalama, na wao pia let them exercise restraint na tusibebe silaha, manake tuna yeyote atabeba silaha awe ni kutoka Nyanza ama kutoka Rift Valley, sasa hiyo sheria itafanya kazi yake.